Siku mimi huwa nazungumza mambo ambayo yanahusu industry wa mziki wa Bongo Flava, namna ambavyo wasanii wanafanya vizuri na wengine ambao tunaona kabisa wanapotea kwenye game sasa hivi. Sasa mimi nataka kuzungumza kitu kimoja, labda pengine kuna wenzangu ambao nao wanatamani kusema lakini hawajui wanasemea wapi. Bwana, mimi nataka tumzungumzie kidogo Zuchu. Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa vipaji vikubwa mno Tanzania. Mmoja kati ya wasanii ambao wamebarikiwa sauti nzuri mno Tanzania. Msanii wa kike mpambanaji mno Tanzania. Lakini tuzungumze ukweli, kuna muda lazima tuongee ukweli. Zuchu sasa hivi anashuka. Zuchu kwa sasa hivi anapoteza kabisa yule Zuchu tuliyomfahamu. Zuchu yule ambaye tulikuwa tunamuona ana hasira, anataka kulingana kama Diamond Platnumz, tulikuwa tunamuita Simba wa kike, Diamond Platnumz wa kike. Amna, hatuwezi kuvifumbia macho kwa sababu tunamuona kabisa mtoto wa kike ambaye alianza vizuri, lakini sasa hivi tunaona anarudi nyuma. Nyimbo zake anazozitoa sasa hivi hatuelewi. Kuna nyimbo kaitoa juzi hapa inaitwa Amanda. Ile nyimbo nimejitahidi kuisikiliza, lakini ni nyimbo ambayo siielewi. Anaimba vitu gani? Amanda baby, nampenda Amanda, vitu gani? Leo hii tukizungumza tuonekana eti wao tunakosoa. Huyu mdada sasa hivi kashuka kimziki, na mimi nadhani huyu mapenzi sasa hivi na Diamond yanamchanganya, anashindwa kuandika nyimbo nzuri, kutoa kazi nzuri, anakuwa anamuwaza Diamond Platnumz kwa sababu anaimba vitu havieleweki. Yaani ni msanii ambaye ukikaa unaona kabisa huyu amechoka kupambana sasa. Yaani kasharizika kuona kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, yuko kwenye mahusiano na msanii mkubwa wa Tanzania mwenye mafanikio, karizika, anaona kabisa ya kwamba ngoma yoyote, wimbo wowote akiutoa yeye utaenda. Yaani kaacha kabisa kuandika wimbo nzuri. Zuchu anashuka, mapenzi yanafanya Zuchu ashuke kwenye mziki. Zuchu yule kipindi kile tukikaa tunasikia nyimbo zake burudani, nyimbo zinaingia. Zuchu unasikia unasema ya kweli Zuhura, nyimbo amekaa ametunga. Sasa hivi ukimsikiliza Zuchu unaweza ukazima hata redio, makelele. Yaani unazima mziki, makelele. Mimi siwezi kukaa leo nikasikiliza Amanda ya Zuchu. Amanda nasikiza nyimbo ile makelele au nini? Na mimi nataka nimuase Zuchu ajiweke mbali na mapenzi, afanye kazi, afanye kazi yake, aumize kichwa, asitegemee kwamba sehemu alipofikia yeye kashafika kwenye ukubwa kwamba kila ngoma ambayo ataitoa itakuwa inaenda. Sasa Amanda, ile nyimbo ukisikiza na ina maana gani ile Amanda? Kuna nyimbo alisha kuimbaga chapati, nyimbo hazina hata maana, chapati. Leo anatuletea Amanda. Kashaambiwa si na Diamond, wewe ushakuwa msanii mkubwa kwa sasa hivi, nyimbo yoyote ukitoa itaenda. Kwa Diamond mwenyewe na ukubwa wake, kuna nyimbo nyingine anazitoa zinabuma. Zinabuma, haziendi popote. Leo hii Zuchu anakuja kutolea baby unampenda Amanda, nyimbo hatuelewi vitu gani, vitu vinavyoimbwa huko ndani. Kwanza vitu vinavyoimbwa unaweza ukasema huko ndani kuna vitu fulani ukivisikiliza unaona mtoto kabisa hii nyimbo haifai kusikiliza na watu wazima. Mimi narudia tena, tunampenda sana Zuchu, tunamwamini sana Zuchu, mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye tunaamini ya kwamba atakuja kuitoa industry ya muziki wa Bongo Flava hasa hasa katika watoto wa kike na kuweza kuwafikisha kule juu. Lakini kwa namna siku zinavyozidi kwenda, Zuchu anatuangusha mashabiki wake wa muziki, anatuangusha. Kuna ngoma kwa anazitoa kipindi fulani, lakini ya Joeboy zilikuwa nyimbo kali sana. Kwa kweli kwa nyimbo za Zuchu nzuri sana. Mimi mwenyewe nikikaa nikisikiza sema yes na enjoy. Sasa hii Amanda nyimbo haieleweki, nyimbo haieleweki, ni ya mapiano, Ni bolingo, ni mchiliku, biti makelema, bati yanapigwa umo umo, vyuma, machekeche, hatuelewi ngoma inakuwa vipi. Yaani ameshatuzoea, kwa amechukua si mashabiki atatuweza. Narudia tena, kama ni mapenzi yanampelekesha, kichwa kimenoko, anashindwa kuandika vitu vizuri, bora asiachie nyimbo. Huku ni kutufedhehesha mashabiki. Zuchu huyu anafedhehesha mashabiki wake. Leo hii tunatamani kumuona Zuchu akiwa mbali zaidi, kama ambavyo wapo wakina Tyla wa Nigeria, yule yupo msanii wa kike wa Afrika ya Kusini, tunatamani kuona huko, lakini kule ambako tunatamani kumuona atupeleke hatufiki, anaturudisha nyuma. Jamani, mimi siongei kama nina chuki, namchukia Zuchu, lakini ukweli ndio huo. Zuchu tulikuwa tunamuita Yemi Alade wa Tanzania, nitaka afike level zile. Sasa hii Amanda itabeba kimataifa kweli? Mtu mwenye akili zake nje ya mipaka ya Tanzania atakaa sikilize Amanda? Leo hii tulikuwa tukimzungumzia msanii kama Rayvanny anapata kolabo kubwa nje ya Tanzania, watu Rayvanny anatuliza kichwa. Nyimbo zake ukizisikiliza lazima wazungu waelewe kwenye show. Mmoja kati ya wasanii wa Tanzania ambao wazungu huwa wanakubali akiwa kwenye show ni Vanny Boy Chui. Maluma alimkubali Rayvanny kwa sababu ya mziki wake. Nora Fatehi anamkubali Rayvanny, anafanya naye collab kwa sababu ya mziki wake. Wakina Jason Derulo walimkubali Rayvanny kwa sababu ya mziki wake. Sasa Zuchu leo hii anajivunia nini toka yeye Wasafi? Kufanya kazi na msanii gani mkubwa nje ya mipaka ya Tanzania? Au kwa wale wakina Nora, kwa nini wasije kwa Zuchu ambaye ni mwanamke mwenzao? Sababu bwana, nimekubali tufanye kazi. Na Diamond amwambie, kwa sababu asipomwambia anamnyima connection Zuchu ambaye ni msanii wake na mpenzi wake. Amwambie, bwana, msanii wangu, unapoelekea sasa hivi kazi zako unazotoa hazieleweki, badilika, pita humu. Kwa nini anaenda yeye tu, msanii wake aendi? Zuchu tunataka kumuona anavuka mipaka, sio kila siku Diamond atakuwa ana choyo, si wivu, si choyo, kwa sababu Zuchu ukiangalia kama mtu ambaye kadumaa, yani havuki mipaka. Yeye yuko Marekani yuko na wasanii wakubwa, yuko kwa maklabu, lakini Zuchu hatumuoni akiwa yuko Marekani anatafuta connection. Yuko mwenyewe, yuko Diamond yuko zake. Sio tumuone basi Diamond yuko Bongo, Zuchu yuko zake Marekani, yuko anatafuta connection na wasanii wengi wa nje. Wivu ndio maana watu wanakwambia kwamba hizi kwa mambo ya muziki msitengeneze mahusiano ya kimapenzi humo, kwa sababu kuna muda utakuwa unaona wivu kumuona mwenzio akiwa kwenye maklabu anatafuta connection na wasanii wengine nje, unakuwa inakuumiza. Zuchu, tunakuomba tena jirekebishe nyimbo yako hii Amanda, watu hatujaielewa, tukwambie.